Timu ya soka ya Simba imeweza kufanya usajili wa mchezaji wao wa kwanza katika dirisha hili hapa dogo ambao wamekwenda kumtambulisha leo kutoka katika timu ya JKU. Huyu bwana mdogo anaitwa Saleh Karabaka, ni miongoni mwa vijana ambao wanatarajiwa kuja kufanya makubwa katika klabu ya soka ya Simba kutokana na kwamba Simba wanataka kuwekeza zaidi kwa vijana. Ukiangalia kuna vijana ambao wako pale licha kwamba hawapati namba, lakini ni wao tu namna ambavyo wanaweza kujipambanua ili kugombania namba na wale wakubwa. Tumeona pale kuna Shabani Idi Chilunda, lakini pia vile vile ukiachana Shabani Idi Chilunda kuna mchezaji mwingine kama Jimison Mwanuke, lakini pia kuna Israel Patrick Mwenda. Hao ni miongoni mwa vijana, lakini kuna Ibrahim Musa, lakini sasa wameenda kumuongeza huyu bwana mdogo ili yeye na yeye aende kuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Unaona maoni gani mpenzi mfuatiliaji? Unaona Simba katika huko kuamini vijana wanaweza kwenda kufanikiwa Ulaya, kwa sababu tumeona timu nyingi ambazo zinafanikiwa zaidi zinaamini katika vijana, kwa sababu vijana bado wana power, wanakuwa na uwezo ambao wanaweza kupambana dakika nyingi uwanjani. Tumeona kama bwana mdogo ana umri wa miaka 23, kwa hiyo yeye bado ana uwezo wa kwenda kuipambania klabu ya soka ya Simba. Ni moja ya wachezaji ambaye kama ataweza kwenda kupata nafasi basi huenda akaenda kuonyesha kitu kikubwa sana ambacho watu wengi huenda hawakutarajia kwamba kingeweza kutoka kwake. Tuliona kuna baadhi ya vijana ambao waliaminiwa na wakafanya vizuri. Hapa tunazungumzia mtu kama Ramazan Singano Messi aliweza kuaminika na akaweza kufanya vizuri, lakini pia kuna vijana wengine ambao wakaja kama kina Shiza Ramadhani Kichuya waliweza kufanya vizuri sana katika soko la soka la hapa Tanzania, NBC Premier League kipindi hicho kijulikana kama Vodacom Premier League. Lakini kuna vijana kama vile kina Tepsi Evans waliweza kuja na wakaaminika mpaka leo hii tunaona kina Kipre Junior hao wanaweza kwenda kufanya vizuri na wanaendeleza ubabe wao hata wanapokutana na wakubwa. Kwa hiyo ni swala la yeye kwenda kupambana na kuonyesha kile alichokuwa nacho. Tumeona kina Clement Mzize, kuna mifano ya kutosha, kina Paul Godfrey Boxer ni miongoni mwa wachezaji ambao nao pia walitokea katika timu za vijana. Mpaka sasa hivi wameshakuwa machwadi na wanacheza katika timu ya wakubwa na wanakwenda kupambania namba. Kwa hiyo huyu bwana mdogo ndio hivyo tena, ameshamalizana na klabu ya soka ya Simba. Ni swala tu la yeye kujiunga na Simba na kuanza kuitumikia, kwa sababu tayari ni mchezaji halali wa klabu ya Simba kuanzia sasa hivi na kuendelea mpaka mwaka 2026. Amesaini kandarasi ya kuitumikia Simba kwa jumla ya miaka 3. Asante, bye bye.